Juma MGUNDA ana mkataba wa kocha mkuu wa muda, kama ambavyo tulitoa taarifa ya kwamba tunamchukua kama interim coach, kocha wa muda, na ndio huo mkataba aliosaini ya kuwa kocha mkuu wa muda ndani ya kikosi cha Simba. Na Juma MGUNDA ni kocha mkubwa, huwezi kumchukua kienyeji, lazima umhakikishie mustakabali wake, lazima umweleze unakuja hapa kwa status gani. Tulimweleza wazi ya kwamba status yako tunakuchukua kama kocha mkuu wa muda, na akakubali hilo, akasaini hilo, na anafanya kazi akifahamu hilo.
Juma MGUNDA ndiye kocha mkuu wa muda wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba hivi sasa, tunafahamu hilo, na hii imekuja siku chache baada ya klabu ya soka wekundu wa Msimbazi kuweza kutangaza kuweza kuachana na kocha wake ambaye alikuwa ni kocha mkubwa na Zoran Maki, ikiwa ni takriban miezi miwili tangu aweze kujiunga na klabu ya soka wekundu wa Msimbazi Simba, na aliweza kujiunga nayo kwa mkataba wa mwaka mmoja, tunafahamu hili, lakini aliweza kudumu Simba kwa miezi miwili peke yake, na Zoran aliweza kuiongoza Simba Sports Club katika mchezo wa mtani wa jadi, mchezo mmoja peke yake akiweza kupoteza goli 2-1. Tunafahamu hili, na taarifa kutoka ndani ya klabu hiyo zinadai kwamba aliweza kuweza kuomba kuondoka, kuweza kuomba nafasi pale Al Ittihad ambaye inapatikana pale nchini Misri. Ikawa hivyo, na Simba baada ya kuachana na Zoran Maki iliweza kumapproach kocha Juma MGUNDA aweze kujiunga nayo kuweza kuisaidia kwenye michezo kadhaa ya kimataifa, na ikawa hivyo. Kwa hivyo hivi sasa ni kocha muda wakati ambapo Juma MGUNDA ni kocha muda wakati ambapo Simba Sports Club ina asaka kocha mwingine ambaye atakuwa kocha mkuu ambaye ataiongoza klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Msemaji wa klabu ya soka wekundu wa Msimbazi, afisa habari wa klabu ya soka wekundu wa Msimbazi Bwana AHMED ALLY ameweza kuzungumza hii leo na kuweza kusema kwamba mchakato wa klabu hiyo wa kupata kocha mkuu unaendelea na baadhi ya makocha kutoka nchi za Ulaya wameomba nafasi hiyo, ingawa hadi sasa hakuna kocha mzawa ambaye ameweza kuomba nafasi kuweza kufundisha klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Hata Bwana MGUNDA hajaweza kutuma barua kuweza kuifundisha klabu hiyo kwa muda wa kudumu. Hivyo ndivyo ilivyo, na kwa mujibu wake anasema kwamba ni kweli kocha MGUNDA hajapewa mkataba bado, lakini kama nilivyosema, atakapoajiriwa kocha mkuu, klabu itaangalia uwezekano wa kuwa na makocha wasaidizi wawili, MGUNDA na Matola au vinginevyo. AHMED ALLY, afisa habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ameweza kuthibitisha kwamba ni kweli hawajampa mkataba Juma MGUNDA, lakini wanaangalia uwezekano wa kuwa na makocha wawili wazawa ambao watakuwa ni makocha wasaidizi. Kwa hivyo huenda Juma MGUNDA akaendelea kusaidia ndani ya klabu ya soka wekundu wa Msimbazi Simba ama vinginevyo. Taarifa imeweza kutolewa na afisa habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo ndivyo ilivyo ndani ya Simba kuhusiana na kocha mpya wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Kwa hivyo wapenzi na mashabiki wa klabu ya soka wekundu wa Msimbazi endelee kuvuta subira, wakiendelea kusaka kocha mwingine, lakini Juma MGUNDA ndio hivyo tena. Kwa hivyo naangalia utaratibu namna gani ambavyo watamfanya kuwa kocha msaidizi. Karibu sana popote pale ulipo.